Tupo na Dr. Hassan Mganga, huyu yeye ni mtaalam wa tiba asili, na kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba leo Dr.
Asili
Hassan Mganga anataka kuzungumzia kuhusiana na matatizo ya kiulimwengu, lakini hasa anataka kuzungumzia kuhusiana na suala la afya, changamoto za kiafya, changamoto za maisha.
za maisha pia.
Sasa katika hizi changamoto za maisha na afya kwa ujumla, kumekuwa na mitazamo mingi sana, kwa sababu yeye anakutana na hawa watu, anakutana na hivi visa. Unakuta mtu ni anaumwa asha, pengine kashaenda kwenye hospitali tofauti tofauti, kila anachopimwa akionekane.
Mm. Yep.
Dr. Hassan anamtafuta Dr. Hassan.
Mm.
Dr. Hassan, mimi bora nimekuona.
Ndio.
Yaani dokta, mimi nimeumwa, nimeenda hospitali ya hapa nyuma, nimepimwa, sina malaria, sina UTI, sina typhoid.
Mm. Mm.
Lakini hapa ninapokuambia dokta, ninaumwa hatari.
Naumwa
Dokta, nikasema ngoja nijimezee dawa, nikachemsha mimi 40 nimekunywa, lakini dokta hakuna nafuu.
wapi?
Bado naona changamoto. Mimi dokta nahisi tu kuna mtu kaniroga.
Mkono wa mtu
Sasa nimekuja mimi, yani kwa sababu sio kawaida. Haiwezekani niumwe hivi ninavyoumwa hospitali, mimi nimefanywa vipimo vyote. Anakwambia nimefanywa vipimo vyote, lakini ugonjwa huonekani.
vyote.
Mimi nimerogwa. Ndio maana nimekuja kwako Dr. Hassan. Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana dada Yusta. Katika changamoto hizo ambazo ulizozungumza, nitie mkazo au nifafanue kwa upana.
Ndio.
Mwili wa mwanadamu na tabaka kuu mbili. Kuna tabaka ya magonjwa, lakini kuna tabaka ya maisha. Magonjwa maana yake ni tabaka ya ndani ya mwili wako. Maisha ni tabaka ya nje ya mwili wako. Maana mwanadamu baada ya afya kinachohitajika ni maisha.
Ni kweli.
Ndio.
Sawa eh? Katika tabaka ya ndani ya magonjwa imekalia katika kipengele kimoja cha nafsi, na katika mada za nyuma nilizungumza hilo. Magonjwa nayo yana tabaka mbili. Hakika kweli kuna magonjwa ya kichawi, lakini pia kuna magonjwa ya kibaiolojia.
Ndio.
Nikisema kibaiolojia ni magonjwa yanayotokana na mabadiliko ya afya ya mwili wako mwenyewe pasi na uchawi.
Sawa sawa.
Sababu mwanadamu ametengenezewa afya automatic na Mungu aliyemuumba.
Ndio.
Mm.
Sasa hii afya inapotetereka ndiyo mabadiliko ya mwili katika afya yako. Sawa eh? Sasa nikija kwenye kipengele cha magonjwa ya kichawi, ni kweli tunapatikana na watu, mfano uliotoa, wanatembea mahospitali lakini bila ya mafanikio ya aina yoyote.
Ndio.
Unapokuja kwenye asili, tiba asili, sisi kama wataalamu tuna ada pia ya kuweza kufanya uthibitisho. Ndio maana awali nilisema ni vyema kabla ya tiba lazima uthibitishe, ikiwa kama mtaalamu kufanya uchunguzi kwa kile ambacho unataka kujua nini mgonjwa alichokuwa nacho, kitakupa mwangaza mzuri wa nini kifanyike katika tiba.
Sawa sawa.
Na ndio maana katika kanuni yangu sitoshi tu maelezo ya mgonjwa
Sawa sawa, lazima ufanyie uchunguzi.
kwamba uko bana, mimi nimeonekana na hiki. Hapana, tukae tufanye uchunguzi, tufanye utafiti, tujue tunaanzia wapi katika tiba. Unapoumwa uchawi, unaumwa nafsi yako inatumika. Maana kuna tabaka mbili. Kuna tabaka ya kwanza ya ndani ambayo ni nafsi ya mwili wako. Unapoumwa uchawi, maana yake unaumwa uchawi ambapo nafsi yako ndiko inatumika. Nafsi yako inanuizwa, nafsi yako inafungika kichawi katika kupandikizwa magonjwa ya kichawi.
Mm.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Ni kweli kabisa, hakika kabisa. Hata mimi mgonjwa anapokuja naweza nikafanya uthibitisho kujua hiki anachoumwa ni uchawi ama si uchawi, lakini nagundua huyu anaumwa kweli uchawi baada ya kumfukua sasa.
Ama ni ndio. Baada ya kumwangalia. Ndio.
Sawa, eh? Kwa sababu kuumwa kwa uchawi maana yake imechukuliwa au imepigwa darubini ile nafsi yako, ikawezwa kunuizwa kichawi na kuwezwa kufungwa kichawi na kupandikiziwa magonjwa ya kichawi.
Mhm. Mm.
Mfano, nilizungumza taratibu hizi mara nyingi, zipo sana baadhi ya kanda maalum. Unajua pwani hii tunayokaa nayo sana watu wanapigika na maisha.
Mm.
Yaani hapa kuna ufundi sana wa kufungana maisha kuliko magonjwa ya kichawi.
Ndio.
Yaani pwani mtu akiumwa mara nyingi, tathmini iliyoifanya, mtu anaumwa magonjwa ya kisayansi pwani hii.
Pwani hiyo.
Lakini kule bara, kwa sababu watu wanatumika nafsi zao, watu wananuizwa nafsi zao, watu wanafukiwa mpaka nafsi zao.
Mm.
Hatua ni nyingi zinazofanyika.
Ndio.
Sawa, eh? Na nilizungumza nyuma katika hili, manake kuna kuwa na tabaka ya ile ya ndani. Hii mtu anapoumwa magonjwa, asili yake maana yake lile ni uchawi wa ndani ambao ni joho au muhuri wa kichawi.
Sawa sawa.
Naelewa, eh?
Mm.
Kwa sababu ni pandikizi la kichawi ambalo lipo ndani ya koo, ambao ni uchawi wa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo hii inakuwa ni pandikizi. Lakini nikiri kwamba kweli magonjwa ya kibiolojia watu wanayo. Mfano, mtu anaweza akaja akawa ana matatizo ya uzazi, lakini anaweza akawa ametembea hapa na pale akakosa ufumbuzi. Yeye mwenyewe akajua mimi tayari nimesharogwa uchawi.
Msharogwa.
Mm.
Lakini mtu huyu ukiangalia kama mwanamke anatokwa na uchafu ukeni, mwanamke periodi zake hazikai vizuri. Huwezi kupata ujauzito mpaka periodi zako zisimame kwa siku maalum na tarehe maalum.
Mm.
Sasa ukiangalia mtu kama huyu anachoumwa, anaumwa mafindofindo. Mafindofindo ni neno ambalo nimelitunga mimi.
Mm.
Tushazoea mafindofindo ni
Ya huku
Yale ya huku
ugonjwa ya
kwenye
two
hapa.
koo.
slices.
Mafindofindo maana yake ni mabadiliko ya afya ya mwili wako mzima.
Mafindofindo.
Maana yake yameenea mwili mzima ndani ya viungo vyako, ambao asili yake imetokana na UTI sugu.
Ndio. Mm.
Unajua UTI ina tabia ya kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
UTI ikitoka kwenye kibofu ina tabia kuingia kwenye damu. UTI hiyo hiyo.
Mm.
Kwa sababu wale wadudu wanaposhambulia kwenye kibofu cha mkojo au njia za mkojo, ina tabia ya kuhama hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wale wanatengeneza mchubuko wa kwenye kuta zile za kibofu au kuta za sehemu za haja ndogo.
Mhm. Mhm.
Wanapotoka pale wanahamia kwenye damu. Ndio maana unakuta mtu anaweza akaumwa UTI ikiwa ni chronic, akienda kupima haonekani kama na UTI, bali anaonekana maana yake ana vidonda vya tumbo.
Mm.
Sasa vidonda vya tumbo vinasababishwa na UTI, kwa sababu inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wale wadudu wanahama, wanaingia mpaka kwenye mfuko wa chakula.
Mm. Kwenda hatua nyingine. Mm.
Wakiingia kwenye mfuko wa chakula wanasababisha, manake mwili wa mwanadamu una tabia ya kupambana wenyewe kwa wenyewe na vitu ambavyo si vya kawaida. Tumbo linapoingiliwa na kitu ambacho sicho, kuna tindikali huwa inateremka kupitia tumboni kwako ili kupambana na wale wadudu. Inaposhusha tindikali, manake inazidiwa ile kuta za utumbo, itatengeneza Itatengeneza vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Mm.
Hivi sasa vitakwenda mpaka kwenye via vya uzazi. Nyonga hizi zinauma, vibofu vinauma, mgongo unateketea unauma, pingili za mgongo zinauma. Hatua kwa hatua, matokeo yake mwili lazima uwe na mabadiliko, lazima mwili uwe na utofauti, lazima mwili uonyeshe mabadiliko ya utendaji wake kazi wa kila siku.
Mhm.
Ndio maana unakuta mtu hata zile homoni zake za kujisikia hamu na hisia ya tendo la ndoa hakuna, kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke.
Mhm. Hakuna. Mhm.
Pande zote mbili zinakuwa zina matatizo. Lakini kwa sisi ambao binafsi nasaidia watu wenye changamoto hizi, na nimewasaidia wengi, na sasa hivi wapo katika utayari mzuri.
Ndio.
Kuna ambao wameleta shukurani, wameshika ujauzito kutumia dawa zetu hizi za asili, kwa sababu kwanza unaanza kutibu ile UTI sugu, pili unakuja kutibu vidonda vya tumbo, tatu unakuja kututubisha mwili, kutengeneza mfumo wa mwili kukaa katika hali yake.
Mhm. Sawa sawa. Mm.
Mwili unapokuwa hauna dosari, matokeo yake utarudi katika mfumo mzuri wa kujichaji wenyewe, na zile homoni zako zikarudi katika hali nzuri na kuweza kushika ujauzito.
Mhm. Ujauzito.
Kwa hiyo dawa hizi tunazo pia, nimeona watu niweze kuwahabarisha pia. Na mara nyingi tiba tunategemeana. Kuna tiba asili na tiba hospitali. Kote huku ni kujipambania. Unapokosa upande mmoja, basi una haki pia kwenda upande mwingine, ili namna gani ya kuweza kufanya jitihada na kujipambania katika afya yako.
Mm.
Kuna jambo hapa Dr.
Ndio.
Mganga alikuwa ameelezea kwamba uchawi ni nafsi ndio inatumika. Sasa mimi daktari nitajuaje hasa kama ndo nafsi yangu inatumika?
Mhm.
Sawa sawa. Swali zuri. Katika kutambua kwamba nafsi inatumika, kwanza kuna ishara. Ishara ya kwanza kwamba unakuwa unaota mandoto ya kichawi ndani ya usingizi wako, iwe mchana iwe usiku.
Mhm. Mm.
Unajua mtu mwingine akisinzia tu mchana dakika 10 mbali
Ana
Hatari.
tayari kishapelekwa huku, mara anaendesha hivi, mara uko shambani analima, mara kitu gani. Yani nafsi haina utulivu, ndio nafsi inatumika, eh?
tough time. Ndio.
Unajua kuna usingizi ule wa amani.
Mm.
Ukilala usingizi wa afya, usingizi mzuri, usingizi wa nafsi kutulia, yani mpaka ukiamka asubuhi unajisikia raha.
Naam.
Nafikiri ipo hiyo, eh?
Sio kusema leo nimelala
Mhm.
Leo nimerelax vizuri.
vizuri. Yeah.
Lakini kuna mtu analala yani kama vile yuko nje barazani.
Anapulizwa na upepo, vumbi inampiga, yani
Umeelewa vizuri? Yani mara kashtuka, mara kaona hivi, mara
Kapiga
ai.
katoka hivi, yani tafurani.
kelele.
Sasa pale manake nafsi yako haina amani.
Mm.
Naona eh? Na kutumika kwa nafsi manake ni nuizi lile la kichawi ambalo umeshapigwa ile darubini kwamba ikifika saa fulani tayari wananuiza kwamba wewe sasa hivi tunakutoa sasa. Jumba lako liko pale, lakini nafsi ndio inayotumika.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ehe, ndio hivyo inavyokuwa. Lakini kuna swali dada uliuliza Yusta kwamba je, nyota inaibiwa?
Mm. Mhm.
Inakuwaje nyota kuibiwa?
Ibiwe.
Hapana, nyota haibiwi,
Mhm.
bali nyota inatumika. Hakuna anayeweza kuiba nyota ya mwili. Yani mimi nikachukua nyota yako uliozaliwa nayo,
Nyota yako. Eh.
bali nyota inaweza kutumika kichawi.
Mhm.
Kutumika kwa nyota kichawi maana yake ni pale unapoyumba katika mfumo wa maisha yako,
Mm.
au ni pale unapokwama mikwamo katika maisha yako.
Ndio.
Sababu nyota inasimamia maisha. Na kutumika kuna viashiria. Unaweza kutumika nyota kwa kupakazwa mkosi wa nyota mwilini.
Mm.
Sawa, eh?
Mhm.
Maanake kuna kupakazwa kwa mkosi wa nyota.
Mm.
Mfano, kuna matukio ambayo si ya kawaida. Kuna mtu, iwe mwanamama iwe mwanababa, ni aibu ya kutosha mtu mzima kujikojolea kitandani.
Mm. Ni kweli.
Ndio.
Nafikiri wapo wanazungumza katika jamii, matatizo haya yapo,
Mm. Ndio.
lakini si tu kujikojolea, bali kuna wengine mpaka wanatoa haja kubwa vitandani.
Ni kweli kabisa.
Hii ni kupakazwa kwa ile nyota yako mkosi, yani mwili wako mkosi kwenye tabaka ya kimvuli chako.
Mhm.
Unapopakazwa mkosi huu, manake ishaguswa ile nyota.
Ndio.
Ikiguswa nyota, manake nyota yako ishatumika. Kwanza haiwezi kutumika nyota mpaka ichafuliwe nyota. Nyota kwanza inaanza kuchafuliwa.
Mhm.
Kuchafuliwa maana yake ni pale utakapoona mipango yako, biashara zako, kazi zako zinaanza kuyumba,
Ndio umechafuliwa.
ndo kuchafuka kwa nyota yako
Hiyo ni dalili.
ya kwanza. Baada ya kuchafuka kwa nyota, alafu sasa kunaingia kwenye vitabaka vya nyota yenyewe.
Mhm.
Nilizungumza awali, nyota ina tabaka ya kisimati.
Ndio.
Kisimati ambako ni kile kipato chako.
Mhm.
Kwenye kipato, kipato kinaweza kutumika kichawi. Kuna mtu anaweza akawa anafanya biashara yake vizuri, lakini pesa mkononi haikai, haitulii.
Mm. Ndio.
Manake kwa vile ile nyota yako inavyotumika ishawekewa nembo kwamba lile chumo lako lote liweze kuja kwa mtu fulani, yani kwa yule anayetengeneza.
Mhm.
Anaweza mtu, yapo hayo kwenye biashara, inakwenda mtu anashika pesa anafanya hivi, lakini kila kipiga hesabu hakuna hesabu inayokaa vizuri, tayari ile pesa inatumika.
Mambo hayaeleweki. Mm. Mhm.
Na nikijazia tu kwamba si kama nyota inaibwa, sema tu nyota inatumika kichawi katika tabaka hizi nilizozizungumza.
Inatumika.
Na hapo hapo tu katika nyota hiyo hiyo inavyotumika, maana yake ndiyo pale inapochafuliwa nyota. Nyota ikichafuliwa, maana yake ile nuru yake, mvuto wake unapotea. Inapopotea mvuto, maana yake inapandikizwa giza. Nyota inatangulizwa kiza.
Mhm.
Inapoingia kiza, tunakuja kwenye haiba. Mahusiano yanaanza kusumbua, kupendeka upendeki, mvuto wa mapenzi hauna.
Hauna.
Yote hii inaingia katika upande wa nyota kutumika. Kwa hiyo nyota haiibiwi, bali nyota inatumika kichawi.
Inatumika.
Inapotumika kichawi, maana yake inachafuliwa kichawi.